Mashindano ni magumu mpaka sasa tulipofikia, mashindano ni magumu na timu yoyote ile ninavyoiona ni nafasi ya kuchukua, ila madam Simba leo wamecheza fresh, wamedrive kwamba kuna kitu ambacho kimeonekana tofauti na mchezo ambao umepita. Mechi ni mzuri, ilikuwa na tafu, wachezaji wamepambana, kila mtu amejitoa kwa jasho, ila mbinu za mwalimu ndo ambazo zimefanyaje, zimesababisha mtu mpaka afanye anachukua ushindi wa goli 2. Pia hata Singida nao leo walidrive vizuri sana na Simba leo wamecheza fresh. Kwa hiyo nikasema kwamba yoyote yule anaweza akachukua.
Wewe unafikiri Singida leo walikuwa watoto wa mjini wanakuambia full mkoko tofauti na Simba. Wewe labda Simba wanazidi wapi Singida?
Naweza nikasema kwamba mbinu za mwalimu ndo ambazo zimeamua, kwa sababu Simba nao wamecheza na Singida pia wamecheza, kwa sababu Simba nafasi ambazo wamepata ndizo ambazo wamezitumia, kwamba makosa ni mengi sana yalikuwepo kwenye upande wa Singida, kwamba hata beki zao zilikuwa zina drive sana, yani zinachoma. Kwa hiyo timu kama Simba unavyocheza nayo ukiwa unatengeneza makosa kama yale, wachezaji wanakuadhibu. Kwa hiyo uwezo wa wachezaji mmoja mmoja kupitia kwa nafasi ambazo wamezipata ndio ambazo zimesababisha mpaka leo hii Simba anachukua hizo pointi 3.
Katika miongoni mwa waliofunga magoli ya leo kwa upande wa Simba Sport Club ni Luis Jose Miquissone. Je, unamwona Miquissone akirudia moto wake?
Naweza nikasema kwamba alivyoanza na saizi anavyokuja kidogo anajitafuta, lakini na imani kwamba akiendelea anaweza akarudisha moto wake ambao tuliomzoea, ila bado anafanya anajitafuta tafuta.
Tukirudi kwa upande wako, maana jana mlicheza mchezo dhidi ya Jamus ya Sudani na mliweza kushinda magoli 2-1, magoli ya dakika za mwisho ya Nickson Kibabage. Je, ukiangalia squad yako ilivyo na ukiangalia wapinzani wako Azam, Singida na Simba, je, unaona unaweza ukawabiti kuweza kuchukua taji hili ukiangalia kwa kikosi choenda nacho Zanzibar?
Sisi Yanga kama Yanga tulivyo kwamba sisi malengo yetu kubwa ni kuchukua lile taji. Yaani hilo ndio lengo ambalo tumejiwekea msimu huu kwamba mashindano yote ambayo sisi tutashiriki hapa ndani tunaweza tumeweka malengo yetu ni kuchukua ule ubingwa, kwamba nakiamini sana kikosi changu, naamini mbinu za mwalimu, naamini pia wachezaji wangu kwa uwezo ambao walikuwepo nao, na imani naweza tukachukua lile kombe.
Lakini jana mpaka dakika 90 mlikabwa koo, dakika za jioni kama vile Pasco Kabombe ndio mkaweza kupata goli.
Mimi na imani mpira ni dakika 90, kwamba haijaisha mpaka ishe, kwamba mpaka filimbi ya mwisho ikitokea ndipo matokeo yanavyosema kwamba mpira ulikuwa bado hujaisha, dakika za nyongeza tumepress, tumefanyaje, tumeshinda.
Kwa mpaka sasa hivi wakubwa wenzako kama Singida, Simba, Azam wao washajihakikishia nafasi ya kucheza robo finali. Wewe hapo unatamani ukutane na nani katika hao watatu?
Mimi kama mimi bwana natamani kukutana na mtani.
Na ukutane na mtani. Kwa nini?
Na mtani kwa sababu wenyewe anavyodai kama zile tano nilimbahatisha, ila mimi nataka nikutane naye ili nimwambie kama zile tano sijakubahatisha, mimi nimekupiga kwa halali kutokana na kikosi changu ambacho nilichokuwa nacho.
Kila undi una Pacome una Azizi, tano zitafika kweli?
Wachezaji ambao walikuwepo Yanga ni wachezaji wazuri. Unajua kila mchezaji ambaye amesajiliwa Yanga amekuja kwa ajili ya kuipambania nembo. Mimi na imani Yanga ile ile pia ambayo tuna wachezaji kama wale akina, tuna wachezaji kama akina nani, akina tuna wachezaji kama akina Zawadi Mawia, akina Jonas Mkude, akina Faridi Musa. Kile kikosi kama kile kinaweza tukampiga tena mtani goli tano nyingine, kwa sababu wote tumepiga kikosi kama kile. Kwa hiyo unavyoiona Yanga yangu inavyocheza na ninavyoona wachezaji wangu mmoja mmoja tukikompeza na wachezaji wao upande wa pili na wenzetu bado sasa wanajitafuta. Kuna sisi timu yetu saizi ipo kwenye reli, ndio hivyo kama unavyoona kila mtu anayefika pale atakufa. Unajua sasa si Yanga tumbatishi mtu. Yaani kwamba sisi tubatishi yote ambaye atakafika pale, wewe mwenyewe umeona mwandishi kwamba mtu ambaye anajitokeza sisi tunafanyaje? Tunaruka naye.
Mtu anajitokeza mnaruka naye. Kwa muda mrefu mlikuwa mkilia kilio cha kutafuta winga wa maana. Hivi katika mchezo wenu wa kwanza dhidi ya Jamhuri mliweza kumtambulisha Augustine Okrah, Okrah Magic. Na Okrah alitoka kwa watani zenu ila waliachana naye kwa sababu za nje ya uwanja. Unamuona Okrah akija katika klabu yenu, maana ameshakuja tayari akiwa kwenye klabu yenu. Je, ataweza kuperform na kwa sababu za nje ya uwanja zomtoa Simba zisitokee kabisa kwake?
Kwa mimi ninavyoiona Yanga na Yanga kila mtu anacheza. Unajua kwa saizi uwezo wa Okrah kutokana hata namba zake kule alikotoka na saizi hamna timu yoyote isiyotaka kuwa naye kwa sababu goli 9 na assist 2 mtu amedrive kwamba Yanga kama Yanga tulikuwa na shida kweli na winga kutokana na winga zetu ambazo zipo, mpaka unakuta mwalimu anatumia viungo analazimisha kucheza winga kwa sababu tulikuwa na uhaba winga. Kwa hiyo ujaji wa nani Okrah, mimi mwenyewe binafsi kama mimi nimefurahi kwa sababu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa. Hamna timu yoyote kubwa ambaye haitaki kuwa na winga kama Augustine Okrah. Ni mchezaji mzuri sana, ana drive kuja Yanga na Yanga ni timu kubwa saa hizi. Kila mchezaji anatamani kuja Yanga.
Ukija kwa mtu kama Angel Miguel Gamondi, yeye ni muumini sana wa falsafa ya 4-3-3, yani wanne nyuma, viungo washambuliaji watatu pamoja na mbele pia watatu. Je, unaona Okrah ile aingia kwenye kikosi kama system Yanga uchezaji haitobadilika kweli?
Unajua yule mwalimu Gamondi ukiangalia hata kama nyuma alikotoka alikuwa anapenda sana kutumia winga, ila madam alivyofika Yanga akaona winga ambazo zilizokuwepo pale hazidrive kwenye mfumo wao, ndio maana ukuta yani akalazimisha akina Max, akina Azizi wanatokea pembeni, akina Pacome Mdongea wanatokea pembeni kutokana na winga ambazo zikufanya winga zilikuwa zidrive. Ila kwa Augustine Okrah anavyomfahamu uwezo wake, kwa sababu jamani nishamuona hapa, hata muda wao anacheza hapa, jamaa kama akitulia akifanya mambo mengi, naamini kwamba Augustine Okrah anaenda kubadilisha mfumo wa Miguel Gamondi.
Anaweza akabadilisha mfumo. Kwa aina ya kikosi cha Yanga, watu wengi hata baadhi ya wachambuzi wakubwa wakisema kwamba eneo ambalo Yanga linapoaya pengine hakuna mtu wa maana ni eneo la namba 9. Clement Mzize ni bado bwana mdogo anahitaji kuaminiwa. Kennedy Musonda wanasema peke yake hatoshi. Je, unaona mtu atakuja kuziba ya nini pengo la namba 9 pale Yanga? Maana Hafizi Konkoni wengi wameshindwa kumwamini. Je, Yanga inahitaji striker wa aina gani?
Unajua Yanga ina washambuliaji ila haina mfungaji. Kwamba Yanga saizi ikitokea kwamba inapata mfungaji, mimi na imani tutafunga goli nyingi sana, kwa sababu hata pia wachezaji ambao wapo pia naheshimu uwezo wao.
Unaheshimu uwezo wao. Mlihusishwa na Jenerali Moses Phiri. Je, unamwona Jenerali Moses Phiri?
Jenerali ni forward mzuri, ni mchezaji mzuri kwamba ninavyomuona akija hata kama Yanga ana drive, na sisi Yanga pia tunahitaji mtu kama yule, kwa sababu pia anajua kufunga, anajua kutoka mabeki, anajua kupiga chenga. Kwa hiyo mchezaji kama yule sisi kama Yanga kwa kweli anatufaa, kwa sababu tukiwa naye ni kuna kitu ambacho ataongeza pale Yanga, kwa sababu tunajua tuna mashindano ni mengi, umeona tuna mashindano ni mengi na sisi malengo yetu ni makubwa, kwa sababu timu kubwa inataka malengo makubwa na sisi malengo yetu ni makubwa. Kwa hiyo hata kama tunavyompata, kama tuna mtu kama Moses Phiri kwamba akija pale Yanga kuna kitu ambacho atakuwa amekiongeza, kwa sababu pia hata kama ukiangalia viungo wetu wanafunga, hata kama ukiangalia kwenye takwimu wachezaji ambao wamefunga goli nyingi, timu ambayo imefunga goli nyingi ni Yanga, na hata wachezaji wenye magoli ambao wapo kileleni ni Yanga. Kwa hiyo pia unavyompata mtu kama Moses Phiri ambaye kabisa yeye kazi yake ni kufunga, hamna anachowaza ni zaidi ya kuweka magoli. Kwa hiyo na imani pale akija Yanga ana drive kabisa, ana drive kabisa.
Neno lako kwa mashabiki au wanachama wenzako wa klabu ya Yanga kuelekea katika msimu wa mashindano ukiacha Kombe la Mapinduzi kwenye CAF Champions League pamoja na NBC Premier League.
Mimi neno langu la mwisho kwamba tuendelee kuwaunga mkono wa wachezaji wetu, tuheshimu maamuzi ya kocha, tuwaunge mkono viongozi wetu na imani malengo yetu yatatimia.
Malengo yenu yatatimia. Basi mimi nikushukuru sana.
Asante mwalimu.